Kwa mara nyingine inaonekana kwamba juhudi za kukomesha uhasama wa muda mrefu ambao umekuwepo kati ya jamii za Samburu na Turkana zinazaa matunda baada ya jamii hizo kukubali kufanya mkutano wa amani kutatua tofauti zao. Wakizungumza mbele ya wakuu wa usalama ukanda wa kaskazini mashariki mwa taifa, wawakilishi wa jamii hizo waliahidi mabadiliko. Hamza Yusuf anaripoti kutoka Samburu.
Umiliki wa silaha kinyume na sheria, vita, uhasama na mauaji si jambo geni kwa jamii za wafugaji. Swali ambalo kila mmoja anajiuliza ni kwa nini imechukua muda kutatua uhasama uliopo baina ya jamii hizi.
Imechukua muda kupata suluhu kwa sababu imekuwa wakati shida inatokea, unakuta wanasiasa ndio wanakuja kuwakilisha kama jamii zao. Unakuta ni wazee, sub areas, council elders ndio wanatumika sana sana. Sasa wakati huu tumeona kwamba wale ambayo tumeona kwamba ndio wanapigana kwa muda wote ni vijana.
Ndio maana serikali ikabadili mbinu kuwazuia wanasiasa kwenye mkutano wa amani uliofanyika hifadhi ya Nasuli, kaunti ya Samburu, na kuwaalika Morani, yani vijana, kufanya mazungumzo. Lakini hata katika mkutano wa leo kuna dosari.
Mkutano wa leo bado hauoni kuna suluhu kwa sababu kuna wazee katikati yenu.
Kuna wasee pia na tunaona hata sio Warani, sio wote wenye wako hapa, na tunataka kuwa nusu ya Turkana Warani wamekuja, ya Somali pia ni hivyo, ya Samburu ni hivyo, ya Masai pia ni hivyo. Lakini tunaongea kusema wakati tunashunganga kwa hii milima ya Walongishu, mnafikanga wapi? Nini ndio nani ndio wanaanza? Ama nini ng'ombe inafikanga wapi ndio tuanze?
Haina maana kama mwalimu afunzi class kumwambia headmaster anasaidia namna gani? Kwa hivyo kukuja kwa PS ama nini, kama commissioner, county commander, si regional commissioner hawafanyi kazi yao, inamaanisha the whole structure ni structure ambayo haina maana na imekuwa ni mtindo zetu. Kwa hivyo leo tuko tu kwa sababu hatuna lolote, lakini wao ni wale wale, ni wale kondoo ile ile, wamevaa ngozi ile ile. Kwa hivyo I hope hii itakuwa mabadiliko.
Licha ya maoni tofauti, mkutano umefanyika, pande zote wakikubaliana kuwe na mpaka ambao hakuna atakayevuka, mbali na kurudisha silaha haramu kwa wanaozimiliki.
Ni sisi wachungaji ndio huwa tunapatanga huku Warani wa Somali na Waturkana. Tunataka pia tukimaliza na wasia wetu sisi wenyewe tukiwa Warani wa Waturkana na Wasomali tupate kuongea tena juu ya hiyo shida ndio tutatue, kwa sababu ni sisi ndio tunaelewa shida yetu tukienda ikiwa jirani.
Uko tayari kubadilika kama Morani?
Mimi niko tayari kubadilika kama Morani, niache hiyo mambo mabaya yenye shetani inaniletea.
Suluhu moja kwamba ni watu kukubali vita, kuleta vita na kuibiana ni makosa, na tena ingine kwamba ni watu wengi wanahusika kwa hii vita ni vijana. So tumekubaliana kwamba vijana warudi shule wasome, na hata tuna encourage wazazi waweze kupeleka watoto wao shule.
Mratibu wa usalama wa ukanda wa Mashariki Paul Ratich amesema wanapania kubadili mbinu ya kuleta amani ili kufanya mikutano ya mara kwa mara kwa kupunguza joto ya uhasama.
Na kabla kupokea mvua tulikuwa na kiangazi, na kwa hiyo kiangazi jamii mbalimbali zilipoteza mifuko yao, na kuna hatari ya wale ambao walipoteza mifuko kuvamia wengine ili kufanya ile kitu tunaita restocking. Ndio tulionelea kwamba ni vizuri tufanye mkutano tukiwa pamoja ili tufanye maagano na tutoe resolutions vile tutaishi tukienda mbele.
Ripoti ya ujasusi inasema kati ya mwezi Juni mwaka jana hadi mwezi Juni mwaka huu zaidi ya watu 54 walifariki kutokana na uhasama baina ya jamii za wafugaji.
Si mkutano wa kwanza kufanyika katika sehemu hii ya Samburu au Marsabit, na wanasema kwamba ingekuwa muhimu iwapo Morani wenzao kutoka jamii tofauti tofauti wangehudhuria ili kuweza kupata suluhu kwa tatizo hili la ukosefu wa usalama. Hamza Yusuf, KTN News, Samburu.
Mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Dira ya Wiki na komea hapa. Taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 3 na kutakia usiku mwema, wikendi njema na tuonane wiki ijayo Mwenyezi Mungu akipenda. Naitwa Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti. Kwa heri.